Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na wacha tupige story kidogo, na hii ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa video ambayo pia nimekutana nayo kupitia kwenye social media, nazungumzia mitandao ya kijamii, Zari the Boss Lady ambaye anatajwa sana ama anazungumziwa sana kwenye hiyo page na video ambayo nimeikuta imeunganishwa ya Diamond Platnumz, anaonekana yuko na mrembo mwingine kwa sasa hivi. Sasa Zari the Boss Lady amezungumziwa sana ama amekuwa akitajwa kwa kipindi cha hivi karibuni ama siku hizi za karibuni, na amekuwa akihusishwa kuweza kurejea Bongo ama kuweza kurejea kwenye mahusiano kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Takufahamisha hapa, join na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na information zote ambazo zinahusu masuala ya burudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo. Mara chache sana tunaenda huko inapobidi, lakini mara nyingi zaidi unafahamu vingi ambavyo vinatokea hapa nyumbani. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Karibu sana na kufahamishe ama tufahamu mengi ambayo yanaendelea. So far Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa mtu mwenye furaha zaidi, naweza kusema hivyo, ama yuko na furaha sana kwa sasa hivi na siku chache hivi, ama niseme kama mwezi mmoja hivi, na furaha yake imeweza kunogeshwa zaidi na watoto wake ama mtoto wake Tiffah ambaye sasa hivi ametrendi sana ama ana trendi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, videos ambazo anajirecord na nini, na kuna video pia ili trendi ya Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah wakicheza wimbo wa karantini, ile challenge na nini. Kwa hiyo imeonekana kabisa wazi kwamba maisha mazuri yamerejea kwa Diamond Platnumz, na pengine ile furaha yake ambayo alikuwa nayo kitambo basi huenda imerudi na mambo yameenda vizuri ama mambo yanakwenda vizuri. Na hii ni tangu ambako Diamond alivyozungumza na kusema kwamba baada ya corona ikiisha basi watawalea watoto wao ama watakutana na kuweza kuendelea kuwalea watoto wao kama zamani. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza Diamond Platnumz. Hivyo ni kama alithibitisha kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri, ama ni kama alithibitisha kwamba yeye pamoja na Zari the Boss Lady wamerudiana. Iko hivyo. Na kwa sababu gani inakuwa na uzito hivyo? Ni kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz amezungumza hivyo ama alivyozungumza hivyo ni kipindi ambacho alikuwa tayari ame break up na Tanasha Donna. Maanake ni kwamba alikuwa ameshaachana na Tanasha, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi pia watu kuichukulia kwa ukubwa, lakini hata yeye mwenyewe nafikiri wakati anazungumza alikuwa anajua kabisa kwamba ile respond ambayo watu watakuja nayo ama namna ambavyo watu watapokea hiyo issue, nafikiri wataipokea kwa ukubwa zaidi, na imekuwa hivyo. Na Zari pia amekuwa akitajwa kwamba kati ya warembo wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, ama niseme kwamba wanawake ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady amekuwa akitajwa kwamba ndiye the best kuliko wote, ama ndiye ambaye alikuwa amefiti sana kuwa na Diamond, na anatajwa Zari the Boss Lady kwamba aliweza kumshape sana Diamond, na anatajwa kwamba Zari ndiye ambaye alimweza Diamond. Kwa hiyo amekuwa ni bora kuliko wengine wote ambao wameshawahi kuwa na Diamond, na mara nyingi imekuwa ikizungumzwa hata kwenye issue ya mafanikio ambayo anayo kwa sasa hivi jamaa, amekuwa akitajwa sana Zari the Boss Lady kwamba Amechangia kwa ukubwa ama ni moja kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye hilo ama kwenye mafanikio ambayo anayo sasa hivi Diamond Platnumz. Kwa hiyo anazungumziwa na tutarajie pengine kuweza kumuona siku za hivi karibuni, kwa sababu pia unafahamu janga la corona, maambukizi yanatajwa kwamba yamezidi kupungua ama yanaendelea kuweza kupungua, lakini hata pia yeye alivyosema kwamba baada ya corona atafanya huo mpango wa kuweza kuona njia ipi ambayo itakuwa ni nzuri ya kuweza kuwalea watoto wao ama kuweza kuwalea watoto wake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo huenda maybe tukamshuhudia Zari the Boss Lady akitua kwenye ardhi ya Bongo tena, ama tukimshuhudia tena akisogea pande za Mbezi kule ambako Diamond Platnumz anaishi kwa sasa hivi, ama tukaona maisha mengine tena ya tofauti kati yao watu hao wawili. Sasa kuna video moja ambayo imetrendi ama nimekutana nayo mimi kupitia kwenye social media huko huko kwenye mitandao ya kijamii, na inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na mrembo mwingine, na wengi ama comments nyingi ambazo nimezipitia zinasema kwamba jamaa mrudishe Zari, ama wengi wanaomba kwamba Diamond Platnumz amlete Zari kwa sababu yule ndo kiboko, kwa jinsi ambavyo wengi wamecomment ama kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wakizungumza kuhusiana na hiyo issue. Sasa kuna mmoja kwenye hiyo video amesema kwamba tumrudishe Mama T jamani, kwa sababu yule ndo alikuwa anakuwezea. Mwingine akaandika anasema kwamba tushangae nini wakati tunajua mwisho na mwanzo wa mahusiano yake kwamba wataachana tu. Haya, alafu kuna mwingine amecomment anasema acha arudi tu na ndo tunataka, anamzungumzia pia Zari the Boss Lady. Mwingine aka comment anasema kwamba asante Zari kwa kufuata ushauri wangu. Hivyo ndivyo ambavyo yeye aliandika ama hivyo ndivyo ambavyo amecomment, na watu wengi ambao wanakubali ama watu wengi wamekuwa wakizungumzia na kusisitiza kwamba Zari the Boss Lady arudi ama Diamond Platnumz na Zari warudiane. Kwa hiyo imekuwa topic, tusubirie tuweze kuona pengine lisemwalo linakuja, na kama basi halipo, kama bado haliji sasa hivi basi lipo linalozungumzwa, kwa sababu vitu vingi vinazungumzwa sasa hivi vinamhusisha yeye pamoja na Zari the Boss Lady, na tunaona pia maisha yalivyobadilika ya Diamond kwa sasa hivi na furaha ambayo anayo pia ya watoto wake ambao amekuwa nao karibu, na ndo kitu ambacho pia alikuwa akikiomba sana kwa kipindi kirefu sana, kwamba alikuwa akimtuhumu Zari na nini kwamba anawazuia watoto. Kwa hiyo sasa hivi amepata hiyo nafasi, kwa hiyo ana furaha zaidi, ama anaweza kusema kwamba amekuwa ni mtu mwenye furaha wakati wote, na amekuwa akishare videos kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram za Tiffah. Video moja alishare ya Zari pia, hiyo ndo ambayo ileta watu wengi zaidi ambao walipita pale na walicomment na kumpongeza Diamond na nini, na wengi demand yao ilikuwa ni hiyo kwamba warudiane ama amrudishe. Sasa Diamond ndo mzee wa drama, ama yeye ndo ambaye anajua kwamba mji uende vipi, issue hii iende vipi, yani wakati wowote yeye ambaye ana uwezo wa kuweza kulipua lolote lile na akaamua tu liende. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa hivyo, ama sasa hivi hicho ndo kitu ambacho kinazungumziwa sana, na Zari anatajwa sana kwa kipindi hiki kuliko wakati mwingine wowote. Na Diamond toka alivyo break up na Tanasha Donna pia, hizo ndo story tu zimekuwa zikizungumzwa, ama hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea sana. Na kama Diamond alikuwa anahitaji sana hiyo amani, ama alikuwa anahitaji kuwa okay na Zari the Boss Lady, lakini kupitia watoto basi nafikiri imewezekana, ama hicho kimeweza kuweza kufanikiwa kwa asilimia zote. Tusubiri tuweze kuona kama Zari atarudi tena ama Zari atakuwa tena na Diamond Platnumz? Mtazamo wako, maoni yako yaandike, halafu mimi nitapitia na kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa nazo zote hizi information zinazohusisha masuala yote ya burudani hapa Bongo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kingine unacho basi unaweza kushare na mimi, unani mention au unifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. See you next time.